Yeah, I hope ni mzima na buheri wa afya tele. Mungu anaendelea kuzilinda afya zetu. Nikwambie tu usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata update kali ya Isha Boy Masese Online TV. Na today nimekuletea update kali kuhusiana na mwanadada Queen Darling, kama tunavyomjua huyu dume jike. Wanakwambia katika maisha bwana, hakuna mtu ambaye hataoa wala hataolewa. Ya ni zamu ya Queen Darling, amepata mme na ameolewa mazima. Mwanadada kutoka kiwanda cha WCB Wasafi, namwongelea Queen Darling, ameolewa leo mapema na amethibitisha kwa picha zake za mnato kwamba ameolewa, saizi ni mke wa mtu. Ya kwao ni makofi kwa WCB Wasafi. Tunaona watu wanaendelea kupata mashavu. Ukija kuangalia Leiza juzi kati hapa ametoka kuoa. Kwao ni ongela kwa kizazi cha WCB au ongela kwa Diamond Platnumz, anaonekana na alipa vizuri. Ukiona mpaka watu wanafikia malengo yao, wanaoana, wengine wanaoa. Kwao pongezi kwa mtu mzima Chibudi Chibudenga, Queen Darling amepata mme. Kwa saizi Queen Darling anaweza akachana na masuala ya kuimba, na kama tunavyoelewa Queen Darling ana mtoto mkubwa. Yeah, life is good when you are good. Yeah, msanii mwanadada Queen Darling amewishiwa na wasanii wenzake wengi ikiwemo kama Esma Kani, wasanii kutoka kiwanda cha WCB Wasafi wamemtakia kila laheri Queen Darling kwenye ndoa yake. Esma Kani amemwambia sijui nilie jana nimekosa ila tunairudia. Hongera sana ndugu yangu, dada yangu, Mungu akubariki katika ndoa yako, akuepushie na husda za walimwengu. Yani da, Mungu ni mwema, shemu langu na kupenda siku na sina cha kusema walai. Queen Darling, jishebedue wa kuone riziki mafungu saba. Ya anamshauri kwamba Queen Darling ajishebedue riziki mafungu saba, kama hujapata basi subiri la kwako, acha kuchawia wenzako. Na ni headline za mwanadada Queen Darling, na kama tunavyoelewa Instagram bado kuna vita kuhusiana Wasafi na Clouds Media, kwamba Diamond Platnumz amewadisi Wasafi kusema kwamba mtashusha viingilio hadi shilingi 100, kwa kaeni chonjo. Mtu mzima Diamond Platnumz amesema kwamba aogopi mtu na aogopi kitu, kwao jiandaeni kwa vita ya burudani na mjiandae mwezi wa 10.
12.
Wasanii wengi wamejitokeza na watu wengi kama Nalili amesema jamani, tumpe heshima yake Diamond Platnumz, ni mtu ambaye anatuwakilisha kimataifa. Kujaza show kama vile ni kitu sio easy kwa wasanii wengine, wanashangaa. Na shabiki mmoja Diamond Platnumz amesema kumshinda Diamond Platnumz na wasanii wengine Tanzania kwa sasa ni kumkosea heshima na kuikosea heshima sanaa yetu. Ifike hatua kuwa wazalendo tu na tumkubali Diamond Platnumz kwamba huyu kijana kujenga madaraja mengi sana, amejenga madaraja mengi ya wasanii wenzake, amewatoa wasanii wenzake wengi kama kina Vivan Boy, Rayvanny, wakina Harmonize wanajilingia. Ndio maana wanakwambia kinyago unaweza ukakichonga mwenyewe ila kikakutisha, at the same times kikakutisha mwenyewe. Kwa tusishangae watu kuwa kumchukia Diamond Platnumz ni kukosa uelewa na kukosa akili kwamba saizi inabidi tumsupport msanii fulani na fulani, lakini watu wamekuja kugeuza kwamba Diamond ni msanii ambaye akifanya kitu kikubwa watu wanachukia. Kwani mchukie? Fanya kitu lo inapenda, tumpende msanii ambaye yuko kwenye headline na tufanye awe proud ya Tanzania. Tutropishe comment zetu hapo sehemu ya comment section. Isha Boy Maseso Online TV, jukumu langu ni ili kukuletea update kali na mambo makali. Sina la ziada.